Baada ya mchezo wa hisani kutamatika hapa kati ya timu Komeni na timu Kibaha bana, kuna mchezaji amechaguliwa, amepelekwa kwa Engineer Hersi. Kumbuka Engineer sasa tunasema ndo kama mastermind wa usajili. Kwanza hongera na mchezo.
Safi blaza.
Bana, leo mmecheza kama mlikuwa mnakamia fulani hivi.
Hamna, kawaida blaza.
Bana, mbona mechi ilikuwa ya mazoezi lakini mmecheza kama mnaikamia hivi.
Hamna, hamna blaza.
Bana, tukupongeze bana. Unaitwa nani bana?
Mimi naitwa Juma.
Juma.
Sahihi.
Fundi kweli kweli bana.
Sahihi blaza.
Bana, umepata bahati ya kukutana na Engineer Hersi. Wewe unafikiri mdolo ulimwambia kitu gani?
Mimi kama mimi nimeomba tu nisaidie kutokana na kipaji changu jinsi kilivyo.
Ndio.
Alafu nipo tu mtaani hapa. Kwa hiyo naomba tu nisaidie nipushe niinue niweze kufika mbali kama wenzangu.
Unatamani labda ukipata nafasi unaweza ukafanya kitu katika huu mpira unavyoutazama.
Sahihi, naweza kafanya kitu kikubwa sana.
Unafikiri role model wako kwenye huu mchezo unavyouona, nani unayemfuatilia zaidi sana katika huu mpira?
Da, mimi kiukweli naweza kumfuatilia Pacome, Mpanzu, Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Bana, kwenye amna ni shabiki wa timu gani? Tuachane na yote, engineer sawa amekupa. Wewe ni timu gani kwanza?
Mimi Yanga lialia.
Ah, acha basi utana kwa sababu umekutana na engineer unaweza kutuambia Yanga lialia.
Mimi Yanga, mimi kweli Yanga.
Miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
Ah, engineer kweli 20?
Sasa hivi mimi 20.
20 kabisa?
20 kabisa. Yaani hadi katika mwezi wa 8 wa 9 ndio nafikisha miaka 21.
21. Bana, labda hii unaweza kusaidia bei combination leo ilocheza ni timu ambayo imezoea kwa sababu mnacheza kama mnajuana vizuri.
Sasa hii yonge tunajuana hapa hapo wote tunaona kibando hii yani.
Ndio kibao
yenyewe. Ndio tunaona wale pale wote ndio kibao yenyewe yani hiyo.
Sio kwamba leo mmekusanya na kusanya na umemtoa huku umemtoa huku.
Hapana, wote ni kibani kutoka hapa mpaka kufika Kongo ndio hii watu ndio kibao yenyewe ndio hapa. Hamna kutoka mjini hata mmoja hapa.
Hamna mtu wa mjini.
Hamna
Bana, unaweza kusema mmepata nafasi ya kucheza na experience players, mmeweza kucheza na mtu kama Happygod Simon Msuva anatoka ligi ya Uarabuni. Umecheza na mtu obviously, umecheza na viungo bora hapa katikati, umecheza na Abraham Morris, umecheza nao, umelindwa na defenders mfano kama Hamza. Wewe umepata experience gani kwa dakika chache ulizocheza hata kama mchezo ni wa hisani?
Ah, kweli brother, nimepata kidogo, kuna changamoto fulani kwa naipata, lakini kama mimi ni mchezaji ni kwa vitu kwa najifunza napitia. Najifunza naangalia ni jinsi ya mtu jinsi anavyo kama kujilinda kujifanya nini hivyo kwa fit muda wote. Ndio maana kwa mipira mingine kuna win kama kuna iona hapa naenda nachukua mpira na win situmii nguvu wala nini. Kuna vitu kuna naviangalia blaza kitu fanya na win kitu fanya tafeli. Kwa hiyo nimeingia nimerekebisha kweli kuna faulu.
Kuna kitu kipi umekigeni katika mchezo wa leo unaweza kukiri hivyo?
Kwangu kipo kimekili kitu kipo kama blaza Msuva kwa vitu kavifanya hapa vikubwa, ingawa kuna vitu vingine kwa kidogo naona kabisa pale blaza kwa ningefanya hivi ningefanikiwa. Ila kuna baadhi ya vitu wanafanya mikimbio naona kabisa kwa mikimbio fulani naona kabisa kwamba mimi kwa nikikimbia hivi nitafanya kitu fulani. Kwa vitu fulani na vikope unaviingiza na kile boli.
Mukoko Tonombe leo amecheza kama mido, ni unaweza kusema ni among of the best, the among of the defenders namba 6 typically kama unavyomsikia Musa Bala Conte. Umefurahia nini labda ujio wake au umepata nini katika uchezaji wake leo kwa dakika ulizomuona?
Da, kama mimi nimefurahi sana kumuona kwa sababu sikuwahi kumuona hivi kama hivi, sija kucheza naye kwanza, pia sikuwahi kukutana naye hivi karibu live kabisa, kukutana naye karibu sikuwahi. Kwa hiyo nimekutana naye karibu tu, nimecheza naye kidogo hadi akanikaba, nimejisikia fahari kukabana naye, kipindi nimejisikia yani nimejisikia hapa ni fulani hivi kubwa sana kukutana kama watu wakubwa kwenye uwanja.
Basi sasa nikutakie kila la heri na nakushukuru sana.
Shukrani blaza.
Asante sana.
Poa blaza.